Whatever. Na sijui kama ni kugoma, waligoma akagongwa kichwa ikawa ni kama imeruka, na wakaona wamtume shuleni kwetu mahali ambapo nilikuwa nikisomea secondary school, na sijui ni shida gani ambayo alikuwa na wanawake, alikuwa na yeye na wanawake. Nakumbuka siku moja tukiwa darasani, I think I was in form 2, he was our teacher of physics. Na siku moja akakuja kwa darasa, akaingia, akatusalimia, akatuambia tufungue kitabu, alafu akatuambia, "Can you write this?" So sisi wote tukatayarisha notebook, our books ili tuandike. Akatuambia, "Can you write women are big children?" Praise the name of the living God. Ya kwamba wanawake ni watoto wakubwa. So kwanza hatukuandika, alafu sasa akakuja hilo kwa kila mmoja wetu akiangalia uliandika wapi, na kama haukuwa umeandika ulikuwa unachunwa mpaka karibu alikuwa na kucha zingine karibu zishikane vile ambavyo ameshika sikio lako. I think he had a problem with ladies. Lakini ile kitu ambaye alikuwa anataka kumaanisha ni ya kwamba they are not responsible. Ijapokuwa ako na miili mikubwa, they are not responsible. Lakini hivyo sivyo kulivyo. But even in real life unaweza ukakuta mtu ya kwamba ni mkubwa, lakini he is not responsible. Kimwili ni mtu mrefu, ni mtu ambaye labda ako na miaka 25, ni mtu ambaye ako na miaka mingi, lakini hapokuja ni majukumu, hawezi akaachiwa majukumu. Hiyo ikimaanisha kwamba bado yeye ni mtoto. Ile kitu inafanya tuwe watu wakubwa ni wakati tunaposhughulikia yale majukumu tumepewa, iwe ni wazazi, iwe ni wachungaji, iwe ni waajiri wetu. That is what qualifies us to be heirs. Na kwa hivyo sisi kama wanarika lazima tukue, lazima tuanze kuinuka kimajukumu ili hata Mungu mwenyewe aweze kutubariki. Ambia mwenzako, naenda kubarikiwa. Tunasema hivi, it is everyone's level of responsibility that determines his level of dignity. It is everyone's level of responsibility that determines his level of dignity. Unataka kupewa heshima, ile heshima inatokana na how responsible you are. I can tell you one of the journeys I have walked ni safari ya wokovu. I think I got born again when I was 17 years in secondary school. Na hii miaka ya ujana nimeikula ama nimeitumia bado nikiwa kanisani. Nimefanya harusi nikiwa bado kanisani. Harusi yetu ilikuwa pale Kahawa West, I think Baba Zuko, hapo ndipo Bishop Harrison alikuja kutushikamanisha. Nimelea na one of my daughters, nafikiri hata kuna mwingine bado wako, yule ambaye amesema ni assistant secretary is my firstborn. Praise the name of the living God. Na kama vile ambavyo umeona, si mtoto, hayuko shule, maliza shule akamaliza college. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tunapoongea kuhusu mambo ya maisha ndani ya wokovu, niliokoka nikiwa mwanarika 17 years, nimelea mtu ambaye saa hii she is past 20, kumaanisha ya kwamba hata yeye amekuwa mwanarika. Na kwa hivyo yale mambo ambayo the challenges ambazo wanarika huwa wanapitia nazijua, nimezipitia katika kuwa mwanarika, katika kutembea na Mungu mpaka kufanya harusi, katika kulea na mpaka mahali ambapo nimeweza kufika. And I can tell you one thing, ya kwamba it is everyone's level of responsibility that determines his level of dignity. Vile ambavyo utaweza kupewa heshima itategemea na how responsible you are. Praise the name of the living God. On Thursday kuna mahali nilikuwa mazishi na well, hakuwa mtu wa church yetu.
Wa kijiji yetu, so ikabidi ya kwamba niende. Halafu huyo mtu alikuwa anashiriki ile kanisa ambalo huwa ninashiriki nikiwa ushago. You see, hata kama mimi ni mchungaji wa CFF, wakati mwingine nikiwa ushago kuna kanisa iko hapo karibu ambapo unaweza enda maombi wakiwa na ushirika, unaweza ukatembea as long as uko ushago. Huyo mshirika ni wa, na hawa watu wananijua, wakiwa na kitu wananiita. So kuna mshirika ambaye alikuwa ameaga na nikawa naenda mazishi, na one of the things that happened nikiwa mahala pale, there was a young pastor, very young, ambaye alikuwa anatuongoza mahala pale. Alianza kutupigia simu hata kabla hatuingie, anauliza Reverend yule ambaye tulikuwa naye, "Where are you? Umefika wapi? Sisi huku tumejitayarisha kila kitu." Yule Reverend akaanza kuniambia, "That young pastor is a very good man, so responsible. Yani nafurahia, I enjoy working with him." So nilipofika mahala pale, I saw the young pastor ni mtu ambaye tulihubiria miaka mingi ambayo iliisha imepita, na tukaendelea mpaka mazishi ikaisha. Before, kabla tumalizie mazishi kabisa, because even the bishop wa hiyo makanisa alikuwa mahala pale, I could hear the voice of the Spirit saying, "This is the next bishop of this ministry." Praise the name of the living God. It's only that I could not tell the bishop mwenye ako. It's only that I could not tell the reverend mwenye walikuwa, maana wachungaji wote wa hiyo area, wa hiyo makanisa ya Christ Ambassadors, walikuwa pale. But in my spirit I could hear, "Watch over this young man. By the time this bishop will be retiring, this is the man who shall take the leadership, the mantle of being the bishop wa haya makanisa." Ni kitu gani ambayo ilikuwa inatendeka ndani yangu? How responsible the young pastor is, how organized he was even in managing everything. Na ndiposa tunasema ya kwamba it's not vile ambavyo wewe umevalia, sio vile ambavyo umesoma, sio vile ambavyo unafanya mambo. It is your level of responsibility that determines the dignity that you are given. That is why even in family, most of the time, wazazi, they don't rate us according to first born, second born. Unakuta ya kwamba kuna mtoto mwingine anaweza kuwa ni third born, lakini kwa mambo ya familia ni yeye anaongoza. Kwa mambo mengi wazazi ndio ni yeye wanapigia simu, ende uangalie ni nini hii huyo mtoto anakuwa nayo. The level of responsibility. Unaweza kukuta mwingine he is the first born, lakini unakuta ya kwamba he is not responsible at all, at all. Na kwa hivyo jukumu letu kama wanarika, ili miaka ijayo tuwe na Mungu ametuinua, tuwe na ile mali ambayo Mungu amekuwa ametuwekea ili aweze kutupatia ile kitu inahitajikana. It is responsibility. We be responsible, tuweze kuwa responsible. And how do you do that? It is by preparing yourself for what is coming. It is by preparing for yourself, preparing yourself for what is coming, what is ahead of you. You have a calling in life. Wengine already mko in your calling, wengine labda mko kazini, ile degree ambayo ulikuwa unafanya university labda ndio imefanyisha kazi. Wengine maybe we are in that group, in that college level ambapo tunafanya training, maana siku zijazo we want to be somewhere. Wengine we want to be in ministry, wengine we want to be in some other fields. How you are going to be responsible will be determined by how you are preparing yourself today. Vile ambavyo unajitayarisha siku ya leo, hiyo ndio itategemea utakuwa nani miaka ambayo inakuja. Maandiko inasema ya kwamba in the book of Second Chronicles, when you read chapter number 27, I like this very much. It was one of the verses I used to read. Verse 6. Second Chronicles 27 verse 6. Maandiko inasema ya kwamba King Jotham became powerful because he was careful to live in obedience to the Lord his God. Let me read it in the King James Version, ambayo inasema ya kwamba so Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord his God. Ya kwamba basi ya Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Wakati utakapoona kuhusu this young man Jotham who became the king, Biblia inasema ya kwamba he was 16 years old, alikuwa miaka 16 alipofanyika kuwa mfalme. Naamini ya kwamba labda hapa hata tukiangalia watu wa miaka 16, hata kama kuna wao sio wengi. Meaning Jotham alifanyika kuwa mfalme alipokuwa mtu mdogo sana. And he prospered and he became mighty. Biblia inasema ya kwamba he became mighty, akawa mtu mwenye nguvu. Somebody is becoming mighty in this place in Jesus' mighty name. I say somebody will be mighty from this place in the mighty name of Jesus. How did Jotham become mighty? Biblia inasema ya kwamba because he prepared his ways before the Lord his God. He prepared his ways before the Lord his God, meaning spiritual preparation. What is ahead of you? Where are you going? What is your vision in life? Kama mwanarika, jina lake Bwana lipewe sifa. And you know something? Doesn't matter which field you are in. Praise the name of the living God. You can become mighty in whichever field you are in. Baada ya kuokoka na kutoka shule, I come from a family whereby unapomaliza form 4 wanasema huyo amemaliza shule. According to them, college ni kama unataka kwenda wewe uende ujisomeshe. Kama utaitwa university wewe ujisomeshe, hiyo ni shughuli yako. Wao kama kwanza standard yetu imeanguka, hawakutafutii shule, wanasema huyo alimaliza. So form 4 kama umemaliza, thank God, wewe huyo umemaliza. Kutoka hapo endelea na mbele na maisha. So nikajipata niko hapo, nimetoka secondary school, hakuna mzazi anaongea na wewe, actually kulingana na wao, wewe wamemalizana na wewe. Na nikakuja Kahawa West, very young in life, barely 20, nianze maisha. The only thing I had was that I was born again. The only credit ilikuwa upande wangu ni ya kwamba nilikuwa nimeokoka. Sitaki kusema mambo mengi because my daughter is here. She knows everything. Namwambianga vile ambavyo niliweza kutambika hapa nikitafuta maisha. Leo asubuhi nikampigia simu Reverend Mungai. Alafu baadaye itoke Pastor Muriithi ikatoka Kahawa West Center. Akaniuliza, na hii jina inatoka wapi? Na nikasema maybe nikikuja nitakwambia. It's a long story. Praise the name of the living God. But I came to realize you can be a winner in every field as long as you have God. Unaweza ukaibuka mshindi maeneo yoyote ile as long as you have God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Wengi tunafikiria kwamba as long as mzazi hajanisomesha siwezi nikainuka. But I came to realize all that I need, I have it now. All that I need was God, and I had him. So I started walking with God, taking responsibility, following after God. And then nikaanza kuona Mungu akiitenda. Siku ya leo, yule mtu ambaye alikuwa anaanza maisha bila hata mahali pa kukaa, ndiyo huyo ambaye ametoka Tatu City na ametoka kwake.
Job? No. Naambiaga wananchi wa kiwanja ya kwamba sijawahi ajiriwa mshahara wa pesa nyingi, but I came to realize all that I need to have in life, I have it. Having Jesus is enough. Hallelujah. I say having Jesus is enough. Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord his God. Na wewe hakuna sababu yoyote ambayo utatuambia kana kwamba hautakuwa hodari hapa duniani. Lazima uwe hodari hapa duniani in the mighty name of Jesus. How are you going to do it? Because you have God. Prepare yourself before the Lord your God. You are responsible for every outcome of your life. Come on, hear this once more. You are responsible for every outcome of your life. You have nobody to blame. Don't blame your parents. Don't blame your teachers. Siku ya leo naona kama Wakenya tumeenda a notch higher. We even blame the president. Mambo ikiwa ni mazito, naweza kusema hii preso, sijui Kasongo, sijui nini. No. You are responsible for the outcome of your life. Unaona vijana wengine wamejiachilia kwa mihadarati, vijana wengine wamejiachilia kwa mambo mengine maovu. Maana ukiongea na wao wanakuambia it is because baba yangu hakunisomesha, it is because sikupelekwa college, sikupewa pesa fulani. And I can tell you, at the end of the day, you are responsible for the outcome of your life. Whom you are going to become in life depends on you. You can become whatever you want to become as long as you have Jesus and you are walking with that vision. Failures seek who to blame. Great men take responsibility. Failures seek who to blame. Watu wale wote ambao wanaanguka katika maisha, utaweza kuwajua. See, very simple. They always seek whom to blame. Pata akiuliza kwa nini kanisa halijaoshwa, wanasema unajua hakukuwa na maji. Unajua mwenye alikuwa aoshe sijui alienda likizo, sijui ilienda hivi na vile. Unajua unaweza kujijua who you are very simply. If you seek whom to blame for every mistake in life, unaangalia kila wakati who to blame, then utakuja kurealize ya kwamba you'll be in a total mess. You'll be a failure. Leaders, great men, take responsibility. You can even see it in the Bible. When you read in the book of 1 Samuel, for example, a great example is that of Saul versus David. 1 Samuel 15, when you read verse 21, 1 Samuel 15, 21. Naona watu wa media wanafanya haraka vizuri. Biblia inasema kwamba huyu ni Sauli anaongea, anaulizwa na mtumishi wa Mungu, the prophet. Anamjibu, but the people took of the spoil, sheep and oxen, the chief of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord thy God in Gilgal. What is happening? Saul is blaming the people he had. He was the king. He was the man, responsible for the outcome ya vile ambavyo mambo yalikuwa yaendelee mahali pale. Lakini alipoulizwa na mtumishi wa Mungu, hii milio ya mbuzi, hii milio ya kondoo, ni nini hiyo ambayo nasikia? Namwambia hapana, watu ambao walikuwa pamoja na mimi ndio waliweza kuzibakisha, sijui ili wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
You are not a failure in Jesus' mighty name. I say you are not a failure in the mighty name of Jesus. But great men, they take responsibility. They take the responsibility. Wanasema ni nini? Can you compare 2 Samuel 12 verse 13? 2 Samuel, Samueli wa pili 12 ule mstari wake wa 13. Maandiko inasema aje? Verse 2 Samuel 12, when you read verse number 13, maandiko inasema ya kwamba, "And David said unto Nathan, I have sinned against the Lord. And Nathan said unto David, The Lord also has put away thy sin, thou shalt not die." Ni kitu gani ambayo ilikuwa imetendeka? Daudi alikuwa amefanya dhambi na mtumishi wa Mungu akajua na akakuja akamwambia Daudi, "You are the man I'm talking about. Ni wewe umefanya dhambi." Daudi hakukana, alisema ya kwamba, "Yes, I have sinned against the Lord. I take the responsibility. Nabeba huo mzigo. I am responsible." It was not like unto Saul ambaye alikuwa anabebesha watu wengine mizigo. Wakati mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba kuna dhambi imetendeka, namwambia hata kana kwamba kuna dhambi, hiyo dhambi sio sisi tumeifanya, sio mimi nimeifanya, ni wale watu. As a youth in the church, start being responsible. Uinuke uanze kusema hii ni jukumu yangu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Before I came to this place, leo sikuwa nikuja. I had even permission from my overseer. I called him na akaniambia, "Pastor, nimekuruhusu usiende katika huo mkutano." Maana we lost one of our pastors, Pastor Irene from CFF Gatukuyu, passed on last night. Na wachungaji wale wengine wote wa Kiambu region, tunakutana kule. Na nilikuwa nimepigiwa simu nikaambiwa uwe kule. And so I called my reverend, nikamwambia this and this what happened. Of course I knew he knew Pastor Irene has gone to be with the Lord. Alafu ananiambia, "We kimbia huko." And then I asked myself, but who are you? The patron of the region. You cannot miss such a meeting. You must go. It is your responsibility. It is your duty. No matter what happens, lazima ukanyakishe miguu yako, simama. Don't bring these excuses. Do it. I could feel the Holy Spirit say, "Pastor, if at all you want those youth to excel, if you want to be a good example to them, show them by being in the forefront." Si ati ya kwamba mikutano inatayarishwa alafu sababu jambo kubwa limetendeka, you are not there. You must be there. Praise the name of the living God. Ambia mwenzako, be responsible. Praise the name of the living God. Actually, pale kwa being responsible, nataka ukaangalie verse 14. Yeah, maandiko inasema ya kwamba, "Howbeit, because by this deed thou hast given great occasion to the enemies of the Lord to blaspheme, the child also that is born unto thee shall surely die." Nataka niambie kila mwanayouth ambaye ako mahali hapa ya kwamba hata wakati Mungu anasamehea, there are consequences. Maana wakati mwingine kama wanarika tunaanza kufanya mambo vile ambavyo tunataka, thinking because you are born again, because you are going to repent, then we can just move ahead. Nataka we take our key from the Lord, from the word of God. Nataka ukaweze kuona vile ambavyo ilitendeka mahala pale. Daudi amelala na mke wa wenyewe na ametenda dhambi na amekubali makosa yake, lakini nabii wa Mungu anamwambia, "Howbeit, Child also that is born unto thee shall surely die. Sijui kama wewe ukiwa mwanarika, yale matendo ambayo unafanya huko nje, huko nyumbani, katika biashara, mahali ambapo umeajiriwa, ya haya matendo, how do they line up with our God? Maandiko inasema ya kwamba makosa kubwa ambayo Daudi aliweza kufanya, it is giving occasion to the enemies of the Lord to blaspheme the Lord. Unakuta siku ya leo watu wengine wanatuangusha. Ni kweli tutaweza kuwasamehe wakati, for example, wakati ambapo unaona msichana bado hajaolewa, ako bado tu kanisani, lakini kuna mahali ananona na hanoni akiwa balance. Unajua kuna kunona ukiwa balance, mikono inanona, miguu inanona, alafu kuna kunona kule ambapo si balance, unaona hapa katikati ndio tu pananona, mpaka mwisho anakuwa tajiri, anatembea hivi na ako tu kanisani. What happens? Anaweza kuja kwa Reverend Mungai, anaweza kuja kwa Pastor Muriithi na aseme nilianguka katika majaribu na nikajipata niko hivi, na sababu sisi ni watumishi wa Mungu, tutamwombea, tutamsamehe, tutaomba Mungu akamsamehe. But watu wa kule nje ambao wanajua CFF, watu wa huko nje ambao wanajua sisi tumeokoka, tumewapatia nafasi ya to blaspheme the name of the Lord, the name of the church. Unakuta ya kwamba kanisa inadhihakiwa kwa sababu yako.